Na Mtume ndivyo alivyotuambia, sumu liruyatihi, mpaka muone, wa aftiru liruyatihi, nafturuni kwa mkiuona. Fa in ghumma alaikum, kama mpatazingiwa juu yenu, fa akmilu iddata Shaaban 30, kamilisheni ida ya Shaabani siku 30. Tuje wakati wa masahaba, ndipo zilipoeleweka na masahaba kwamba uonekanaji wa mwezi una khilafu. Ama wakati wa Mtume haikujulikana khilafu, lakini khilafu pia wakati wa Mtume ilikuwapo. Haiwezi kuwa huko nyuma kulikuwa hakuna tofauti mpaka Mtume kufa ndio. Ulimwengu unakwenda kama kawaida yake. Washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-azizi al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal-urjuni al-qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullu. Wakati wa Mtume ni hivyo, wakati Mtume hajazaliwa ni hivyo, wakati zinakwenda jua na mwezi namna hiyo. Sasa wakati Mtume kesha fariki, na Mtume alipeleka magavana katika miji. Magavana tunaweza kusema kwa sasa hivi kama wakuu wa mikoa, na yeye alichagua kule Shama akampeleka Muawiya. Shama alipeleka Muawiya, na Yemen akapeleka Muadh, na Misri kule kuna alopeleka sio kama Ibn nani, na pale Madina akabaki Ibn Abbas kuendeleza Uislamu. Aligawa Mtume kuwapeleka mitaa tofauti. Sasa akatumwa mama mmoja akamtuma mtumishi wake anaitwa Quraib. Kisa maarufu ndani ya vitabu, lakini kwa wasiokitaka hawakitaki, wanaokitaka wanakitaka. Quraib alitumwa, inawezekana mwezi wa Shaaban, yawezekana ende akamfanyie shughuli zake mama mmoja, Ummul Fadli anaitwa. Ummul Fadli kamtuma Quraib, nenda Sham na mabiashara yangu au na shughuli zangu. Akenda, Ramadhani ikamwandamia, yuko Sham. Quraib akaona mwezi, watu wakaona mwezi. Muawiya mkubwa wa kule akauona mwezi, akaamrisha watu wafunge Lailatul Ahad, Lailatul Sabt. Lailatul Sabt umeonekana kule, kwa maana Ijumaa kuamkia Jumamosi. Akafanya kazi zake alizozitumwa, kwa sababu kutoka Sham mpaka Madina unachukua siku 5, 6, 7, unaweza ukarudi mwezi ule ule. Akarudi ama wasati shahr au akhir shahr. Aliporudi Madina akakutana na Ibn Abbas ambao ndio mkuu wa pale, mtoa fatwa wa pale, baada ya Mtume na kumalizia Saidina Umar, mpaka Saidina Umar, mpaka Saidina Abubakar, mpaka Saidina Uthman, wote mpaka Saidina Ali, palikuwa bado hapajulikana khilafu za mwezi. Hivyo ndio waliofunga Mtume. Kila mmoja anafuata sumu liruyati wa aftiru liruyati, faman shahida minkum shahra falyasum. Abubakar kapita, Umar kapita kwa miaka yao waliokaa ukhalifa, Uthman kapita, Ali, bado hapajatokea khilafu. Watu wote ulimwengu unafunga kwa kuona mwezi kwa pale walipo, ila wakati wa Ibn Abbas. Taadhini sasa, sababu adhana ishaingia muda mrefu. Wakati wa Ibn Abbas akaenda Quraib aliyotumwa na Ummul Fadl, akauona mwezi Sham. Sham ni upande ule kule Jordan, Iraq huko Syria, yote inaitwa Sham. Akarudi mwezi ule ule wa Ramadhan, kenda Shaban, umemwandamia kule, akaanza kufunga Sham. Akarudi mwezi wa Ramadhani, akakutana na Ibn Abbas. Hapa ndipo ilipoonekana khilafu. Miaka ishapita ya Abubakar, kwanza ya Mtume, ya Abubakar, ya Uthman, ya Umar, ya Uthman, ya Ali. Ndo wakaja hawa waliowapeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua. Toka hapo alipelekwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aliporudi Madina akakutana na Ibn Abbas, likaja suala la Ibn Abbas kwa Kurayb, mata raaitum hilala Ramadhan, wewe umetoka Sham, lini mmeuona mwezi wa Ramadhani kule? Kurayb akasema laqad raainahu lailatal sabti, tumeuona usiku wa Jumamosi, yani Ijumaa kwa mkeo Jumamosi tumeanza kufunga sisi. Ibn Abbas akasema amma nahnu faqad raainahu lailatal ahadi, sisi tumeuona Jumamosi yake kwa Jumapili. Pakaonekana khilaf baina ya Sham na Madina. Hapa wakati gani? Wa Ibn Abbas, si wakati wa Mtume, si wakati wa Abubakar, si wakati wa Umar, si wakati wa Uthman, si wakati wa Ali, kwa masahaba waliochukua uongozi. Na basi akamuuliza anta raaitahu, we mwenyewe umeuona? Qala ana raaituhu wa raahu nnas wa sama nnasu wa sama Muawiya. Kampa indication zote hizi, mimi nimeuona, watu wameuona, watu wamefunga, na Muawiya akafunga. Anta raaitahu, ana raaituhu wa raahu nnas wa sama nnasu wa sama Muawiya. Akarudia amma nahnu faqad raainahu lailatal ahad, hapa Madina sisi tumeuona siku ya pili yake. Fala nazalu nasum hatta narauhu au nukmilu 30. Tutaenda hivi hivi kwa hisabu yetu, hivi hivi tulivyoanza ndo tutakavyomaliza, hatutoacha kufunga mpaka tuuone au tukamilishe 30. Akamuuliza, mazungumzo yalikuwa makubwa na yamo ndani ya vitabu. Akamuuliza, awala naktafi bisaumi Muawiya, kwa nuni au imesomeka kwa te, awala taktafi bisaumi Muawiya, awala naktafi, awala taktafi, kwani hutoshelezeki, haitoshi kwa kuwa gavana mwenzio kauona kule, mnacho kimoja we sahaba Mtume na Muawiya sahaba Mtume, yeye tu kapelekwa kule, wewe umebaki hapa unaendesha dini. Hutoshelezeki kwamba mwenzio kauona kule na kafunga, au hatutoshelezeki kuona kwa kule, kwa vile kule umeingia, nyinyi bado? Qala la. Mabasi kasema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuachia Mtume Muhammad. Ibn Abbas anasema hivi, ipi? Sumu liruyati wa aftiru liruyati fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30 fala nazalu nasumu hatta narauhu au nukmilu 30. Tutabaki hivi hivi. Hapa ndio khilafu zilipotokea. Tena pana kauli, popote unapoonekana watu wafunge sawa. Wamekuja maimamu hawa, wa kwanza ni Abu Hanifa, wa pili Imam Malik, wa tatu Shafi'i, wa nne Ahmad ibn Hanbal. Wameenea madhahibi yao katika ulimwengu. Walipokusanya hadithi kama hizi na hawakukaa pamoja, kila mmoja fikra zake zimekwenda hivyo. Hizo ndio kauli tunazozifuata. Zipi? Kaulu rajih, unaambiwa popote utapoindama watu wafunge, wanakamata hapo. Kauli iliyokuwa ya wengi ya Imam Abu Hanifa, ya Imam Malik, ya Imam Ahmad ibn Hanbal, wao wamekwenda ukionekanwa popote na habari mkaipata, hapo pameingia saumu. Ama Shafi'i na madhahibi yetu tunayofuata sisi, yeye kasema likulli baladin ru'yatuhu, kila mji unafunga yake, ina uoni wake. Lakini nisikilize vizuri hapa, nisikilize vizuri. Hao wanaofuata wanaosema kauli ya popote unapoonekana watu wafunge, Hawafati kivitendo, wanarudi kwa kauli ya Imamu Shafii, ikiwamo Saudia, kauli ya Imam Ahmad na madhhab ya Imam Ahmad. Popote unapoonekana watu wafunge. Unaweza ukaonekana Moroko kwa kila dalili, wakipelekewa Saudia wanasema so kauli ya madhehebu yenu hayo, sikufungeni tena. Hawataki. Utaonekana pale Yemen, wao Saudia hawajauona, hawafungi. Kwa hivyo maimamu wote watatu wanaowafuata hawa wanarudi katika kauli ya Imamu Shafii. Hii ndio ingawa rajih na kauli rajih, kauli iliyokuwa nzito, iliyokuwa imepata uzito ni popote unapoonekana. Mbona hawafati basi? Kauli nzito kwa kauli, vitendo wanarudi katika kauli ya Imamu Shafii.